Dua ni sababu ya Muislamu kupata saada na furaha ya nyumba zote mbili. Nyumba ya kwanza ya dunia, nyumba ya pili ya akhira. Nyumba ya duniani ukitaka saada, dua. Nyumba ya akhira ukitaka kupata saada, dua. Alaika bidua. Ukitaka kuishi vizuri duniani, ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akutengezee mambo yako, wa huwa qadirun ala dhalik, alaika bidua. Akhira nayo kadhalik, shikamana na dua. Ndio maana Allah ametufundisha katika Qur'ani dua moja kubwa sana. Dua kubwa sana sana sana. Katika maombi yako hii dua fanya bidii usikose kuyasema maneno haya. Maana Allah azza wa jalla ndiye katufundisha haya maneno. Wa afdalu du'a huwa ma 'allamana iyyah Allah jalla jalaluhu wa nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam. Ndio dua bora kabisa. Dua tuliyofundishwa na Allah subhanahu na yale aliyokuja kutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma thabata ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yaitwa dua al-ma'thur. Hizi ndio dua bora kabisa kuliko dua nyingine yoyote na kuliko dua yoyote aliye katika zile dua za kutungwa. Maana kuna dua za kutungwa kadhalika, al-ad'iya al-masnu'a au al-ad'iya al-mukhtalaqa zipo.